Tunapozungumzia Yesu Kristo, huwezi kuacha kuzungumza mahali alikula na wanafunzi.
When we talk about Jesus Christ, you cannot stop talking about the place where he ate with his disciples.
Utasikia akanawa akala nao, kabla ya kula wakashukuru.
He washed, and before they eat, they give thanks.
Na katika ibada, katika maisha ya mtu,
And in the service, in someone's life,
chakula ni sehemu ya ibada.
food is part of worship.
Kama ukienda kwenye watu wa mizimu,
If you go to the people of God,
hawafanyi chochote kinachoitwa ibada zao kama hawana vitu wanavyokula.
they don't do anything which is called their worship if they don't have things that they eat.
Lazima wanahusisha na chakula.
They must involve it with food.
Sasa mtu akuuliza, kwa nini mnakula keki ya upako
If someone asks you, why are you eating anointing cake at church?
kanisani? Mwambie kuna dhambi gani kula?
Ask them, what sin is there to eat?
Haleluya. Hello, kwa nini mnakula?
Why are you eating?
Ulitaka tusile?
You wanted us not to eat.
Hii sio pombe, ni keki
This is not alcohol, it's the cake.
ya upako.
Anointing cake.
Na unapokula, upako ni kitu kisichoonekana, lakini kina nguvu kuliko vinavyoonekana.
And when you eat, anointing is unseen substance, but it is powerful more than the things that are physical.
Upako ni nguvu ambayo haionekani,
Anointing is the power which is unseen,
lakini ina matokeo kuliko nguvu zinazoonekana.
but it has power more than the things that are seen.
Upako ni mkono wa Mungu usioonekana kimwili,
Anointing is the hand of God, which is unseen fleshly, that brings results in the flesh.
unaoleta matokeo kimwili. Upako ni mkono wa Mungu au utendaji wa Mungu ambao ni roho, ambao unasababisha mambo yanayoonekana yaonekane,
Anointing is the hand of God, or is the performance of God, which is spirit, which causes the visible things to be seen,
au mambo yanayoonekana yaonekane yakitendeka katika uwezo usio wa kawaida.
or the visible things to be visibly in action in the extraordinary power.
Mwambie kwa upako ni nguvu za Mungu
Tell your neighbor, anointing is the power of God that works on things more than the abilities of man, more than the understanding of a man.
zinazotenda mambo kupita uwezo wa mwanadamu, kupita ufahamu wa mwanadamu.